Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Haya, chumba kimeshajaa. As you can see, chumba kimeshajaa. Si mnaona chumba kimejaa? Mbombo ngafu, mbombo ngafu, mbombo ngafu. Wameshapata chanjo ya gomboro mchana saa 5 ile. I was not around, kwa hiyo sikuweza kufilm, lakini wako vizuri. Mimi yangu ni kuwakagua tu kuona wanaendeleaje baada ya chanjo. As I can see them, wanaenda vizuri, wako vizuri sana. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema sana, wako vizuri sana na wanachangamka vizuri mno. Sasa mnakimbia nini? Sio hata wanachokimbia, wameshtuka si nini. Wanaendelea vizuri sana. Unaona mdudu yule? Mdudu kaingia humu anaruka, ndio wao wanamkimbiza. Na hawaogopi wadudu hawa jamaa, yaani hawaogopi wadudu kabisa eti. Wanawakulaga tu. Kama ambavyo tunaona jamani, wako vizuri sana. Mungu ni mwaminifu. Tunataka sasa kuwapa chakula cha jioni. Nataka tumeanza kuwapa ratiba. Maana kumbukeni niliwaambia baada ya kutimiza mwezi nao wataanza kula kwa ratiba asubuhi na jioni. Kwa hiyo tunawapa ratiba. Kipimo chetu ni kile kile kama cha broiler. Tunawapa lile kopo robo tatu kwenye chombo kimoja. Sasa hapa tunagawa robo tatu ile tunagawa vyombo viwili, kwa sababu hatuwapi kila kopo hapa kopo moja, hapana. Hatufanyi hivyo. Ni tukishaweka ile robo tatu kwenye ile kopo tunagawanyishia vyombo viwili, kwa sababu tunaweka hapa juu tu. Tunaweka humu pembeni tu humu. Hatuweki hapa ndani, tunaweka hapa pembeni tu hivi. Pakijaa hapo kila chombo tunaamini kwamba wameshiba. Ndivyo tunavyofanya. Na kwenye dishi letu hapa tunaweka kiasi hivyo. Jamani, naombeni chakula. Oya. Baraka. Njoo nipe chakula, nipe chakula fasta. Kwa hiyo watamalizia ile starter kwanza iliyobaki ili kwamba tuweze kuwapa chakula kinachofuata ambacho ni grower. Sawa bwana. Jamani sasa wakubwa, yani sasa wakubwa, hebu oneni. Sasa ni wakubwa, hebu lione hili. Unaliona hili? Sasa unauzaje shilingi 10,000 au 8,000? Ni 12,000. Anayetaka ni 12,000. Lete chakula, nyakua mfuko lete. Nyakua mfuko wenyewe huo, nyakua, usichote, nyakua. Huo huo uliofunguliwa. Ni mwingi sana. Haya, chota makopo manne, fanya haraka. Ndio hivyo bwana. Mambo ni super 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 kabisa. Yaani chumba kimejaa. Chumba kimejaa wajemeni. Kwa hiyo tunatakiwa hawa jamaa tuangalie namna ya kuwaongezea room. Tutawapunguzia broiler huku kidogo ili tuwaongezee hawa nafasi. Tumeagiza vifaranga bado hatujapata, foleni ni kubwa, ndo kiangazi hiki unajua tena ndo wakati wa kutengeneza pesa huu. Kwa hiyo foleni ni kama kawa. Watu wanasema oh, si kuku si nini. Si unaona hili dishi lina uchafu kidogo hili. Tunawalisha. Mimi naziamini sana dawa zangu, nataka nikwambie. Wewe lete chakula hicho Baraka, can't you change? Kwani unafanya vitu taratibu hivyo? Jamaa anakimbia hadi panya, akiona panya mbio anakimbia. Utasema ndani na mtoto wa kiume, kumbe du. Utashangaa usiku mbaki peke yako, mwenzako ndo kwanza anakimbia analia. Lete bwana. Haya, chota tia hapo. Chota tia hapo kwenye dish kwanza. Hebu nichotee kwanza, nipe mimi. Jaza kwenye hiyo bakuli.
Fanya chapu, fanya chapu. Mimi nawapa tu hapa nje hapa. Naona humu nje humu. Ndo nawapa humu na simwagi. Kwa hiyo kesho ukiambia katilie kuku chakula, usimwage. Chota kingine. Jaza. Bakuli hii tu moja hii ndo naweka kila chombo bakuli moja moja. Chota, kichota. Hiki chombo ni kidogo, kwa hiyo hii bakuli haiwezi yote kuingia kwenye hiki chombo. Kwa hiyo naweka hapa kiasi na kingine naweka hapa. Chombo hakijakaa vizuri. Haya, weka humu madishi mawili kwa broiler. Kwa broiler weka madishi mawili tu, afu weka bakuli moja moja hivyo hivyo. Oya, weka kwanza madishi kabla hujachota chakula. Weka hapo na hapa. Mawili tu. Chukua hayo, hilo liache hilo. Ehe. Weka vizuri, weka vizuri haraka haraka. Jaza bakuli weka. Weka hapa, weka hapa, weka hapa, tia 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 tia, chota tia. Jaza, chota tia. Hujaweka vizuri, weka vizuri hilo dishi. Haya, weka na huko. Jaza. Weka vizuri hilo dishi. Weka chakula, weka chakula. Broiler yetu ambaki hawa jamani. Kwa hiyo sasa hivi tumepunguza vyombo, tumeacha viwili tu. Hawa tu ndo wamebaki. Kwa hiyo tumepunguza vyombo sasa vya chakula. Huku ndo tunaendelea huku. Naona walivyojipanga. Wamejipanga vizuri sana kula. Mpaka kule. Hatuingii ndani ya keji sisi, tunahudumia tukiwa nje huko. Hatuingii ndani ya keji. Umeona kwenye dish pale wametulia kabisa wanakula, wala hawamwagi wala wasukumani, wametulia kabisa wanakula. Ninachopenda wanakula wengi kwa wakati mmoja, wanaondoka wanawapisha wengine wanakula. Kwa hiyo kunakuwa hakuna sana scramble, ile inakuwa haipo. Wanakula kwa nafasi. Kwa hiyo hapa ni jioni na asubuhi. Jioni na asubuhi. Kula kwa ratiba sasa nao wameanza. Tunaelewana wapenzi? Mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Love you my people. Tusubiri chanjo ya ndui sasa. Nikitoka safari.